Nifanya nije hapa, mimi ni kiongozi kwa upande wa wajasiriamali. Mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi wilaya ya Ubungo, lakini pia ni makamu mwenyekiti jukwaa hilo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini bado mimi ni mjasiriamali kama walivyo wengine. Unapohudhuria kwenye vitu kama hivi, unaenda kujiongeza, unaenda kuongeza ujuzi, ama unaenda kuongeza marafiki, unaenda kuongeza wateja, unakutana na watu tofauti tofauti, wakufunzi wanatofautiana. Kila sehemu unapoenda unakutana na wakufunzi tofauti. Kwa hiyo unajiongeza katika uboreshaji wa bidhaa zako, unajiongeza katika kujua sasa hivi kwa wakati huu unatakiwa nifanye nini, ama katika fursa za kifedha ambazo zilikuwepo leo, unajua kabisa kama nitakapopata pesa yangu nikiweka akiba sehemu fulani, mambo yangu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kuhudhuria kwenye vitu kama hivi kuna faida nyingi sana.
Namshukuru Mungu, jambo limeenda vizuri mwaka huu, mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi, mambo yameenda vizuri na watu wamepata elimu, mafunzo mbalimbali kama tulivyoahidi kwamba kutakuwa kuna elimu ya fedha na biashara, ndoa na malezi, afya na mazingira, yote yamefundishwa. Tunashukuru na wadhamini wetu nao pia wametoa elimu kama hawa ndugu zetu wa UTT, wao wameongelea jinsi ya uwekezaji na faida zinazopatikana. Pia wadhamini wetu wengine ambao ni One Shillings Microfinance, na wao pia wameelezea faida za mikopo yao ambayo ina riba 8% tu. Imewanufaisha wanawake wengi ambao wamejipanga, najua wataenda kupata hiyo fursa. Kubwa kabisa ni kuwa na nidhamu katika fedha na biashara ili uweze kufanikiwa katika biashara yote na katika malengo yote ambayo unajiwekea, lazima uwe na nidhamu. Ni matarajio yetu, tutaangalia itakavyokuwa, lakini nia ni kuendelea kusonga mbele, sio kurudi nyuma.
Kiukweli hii event imekuja ni ya kitofauti kwa sababu nilichokiona siku ya leo, mkusanyiko huu wa wanawake hasa wafanyabiashara, tumeweza kujifunza vitu mbalimbali. Kulikuwepo kuna rais wa vikoba, kulikuwepo kuna mabenki aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tumejifunza leo vitu vingi ambavyo pia tulikuwa hatuvijui. Kwa mfano kama mimi nilikuwa sijui kuhusu mambo ya mikopo. Leo nimejua kutofautisha kukopa pesa kwenye vikoba na kukopa pesa kwenye benki.